Dr. Abubakari hapa ni professional doctor ambaye tunatibu matatizo sugu ndugu yangu na yale ya kawaida kwa kutumia mimea tiba, na tunapatikana Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa. Lakini wale ambao wako nje ya vituo vyetu wanapatiwa tiba kokote walipo ndugu yangu. Kikubwa utachukua namba ambazo tumeziweka hapo, tutawasiliana. Sasa leo kuna clip hapo kama mbili tatu tulielezea tatizo la PID, sababu zake, PID ni nini, lakini dalili zake. Sasa leo tuangalie madhara Madhara gani ambayo utayapata kama ukikaa na tatizo la PID kwa muda mrefu? Namba moja ni kwamba utashindwa kupata ujauzito. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunasema mtu anapokuwa na PID vile vimelea vya magonjwa kadri vinavyoendelea kushambulia kule ndani, kunakuwa na ule uchafu mzito ambao unatoka ule uchafu mzito ambao unatoka ule unaenda kuziba mpaka mirija, ile mirija ambayo inapitisha mayai, yani fallopian tubes. Sasa mirija inapokuwa inaziba, yai linapotoka huku linashindwa kukutana na mbegu, kwa hiyo utashindwa kupata ujauzito. Hiyo madhara namba moja, unashindwa kupata ujauzito. Lakini pia mirija itaziba na unashindwa kupata ujauzito kwa sababu hiyo hiyo mirija ambayo imeziba, ndugu yangu. Madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ni kwamba mimba inaweza ikatungwa nje ya mji wa mimba. Kwa kawaida mimba inatakiwa itunge kwenye mji wa mimba. Kwa hiyo mimba itatunga nje ya kizazi, yani inatunga kwenye mrija, yani kwenye fallopian tubes. Na hiyo mimba haiwezi kudumu, lazima tu itatolewa, kwa sababu ikikaa mrija utapasuka, itamsababisha madhara makubwa huyo mama. Madhara mengine ni kwamba utapata kitu kinaitwa peritonitis. Kumbuka ile PID tumesema vile vimelea vya magonjwa, hizo bakteria au fungus wanashambulia kwenye viungo vya uzazi, kuanzia ukeni kwenda kwenye shingo ya kizazi, kwenye mji wa mimba, kwenye mirija ya uzazi fallopian tubes, mpaka kwenye viwanda vya mayai. Sasa wakikaa kwa muda mrefu wanapita kwenye mishipa ile ya damu, watahamia sasa huku tumboni. Huku tumboni kuna matabaka ya ngozi ambayo yamepangana. Pale kuna kitu kinaitwa peritoneum. Hiyo ni katika ngozi nyembamba iko pale imefunika tumbo. Sasa wataenda wanaishambulia mpaka ile, ndio unakuta mtu sasa anapata maumivu makali ya tumbo ambayo hayaelezeki. Ni kwa sababu amepata madhara hayo yanaitwa peritonitis, wamehamia kwenye matabaka ya ngozi ambayo yanafunika tumbo, yani kwenye peritoneum. Katika madhara mengine ambayo unaweza ukayapata ni kwamba utaanza kupata majipu au vipele ambavyo vitakwenda aidha vinatokea kwenye sehemu za siri za mwanamke, yani huku nje kwenye kiungo cha uzazi, yani ukeni, au vinatokea kule ndani au kwenye via vya uzazi huku tunasema kuanzia kwenye nyonga kwa ndani kule. Kwa majipu yanaweza yakatokea huko kwenye viungo vya uzazi, kwa sababu wale bakteria wanapokuwa wanashambulia, ukikaa muda mrefu yanatengeneza vipele fulani ambao mwisho vinatunga vinakuwa kama majipu. Na kwa hiyo madhara ni mengi sana. Wengine wanakuta ndio wanapata na homa kali, kwa sababu wale bakteria watapita mpaka kwenye kupitia damu kwenda sehemu mbalimbali, ndio unakuta mtu anapata kitu kinaitwa bacteremia au septicemia, sepsis. Kwa hiyo mtu atapata homa kali na maumivu makali ya tumbo. Hizo zote ni katika madhara ambayo utayapata ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla hujapata hayo madhara, tuwasiliane ili uweze kutibiwa, kwa sababu matatizo hayo hata kama yalikuwa sugu, umehangaika huku na kule, kwa kutumia mimea tiba tunawasaidia wengi, na kiukweli wengi wamepona matatizo hayo. Pia nitakuunga kwenye group la WhatsApp kuendelea kupata elimu ya afya ambayo inatolewa kila siku. Karibu sana Dr. Abubakar.